Wametakiwa kujenga tabia ya kupima afya mara kwa mara ili kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza kikiwemo kisukari, shinikizo la damu na magonjwa ya moyo ambayo yameonekana kuwakumba watu wengi kwa siku za hivi karibuni. Wito huo umetolewa na meneja wa mfuko wa bima ya afya NHIF mkoa wa Katavi, Dr. Clement Masanja katika zoezi la upimaji magonjwa yasiyoambukiza linalofanyika katika uwanja wa Mwenge mjini Mpanda, likilenga pia kupima saratani ya matiti kwa wanawake. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi.
Daktari Clement Masanja amesema zoezi hilo pia linalenga kupima akina mama na wanawake wenye magonjwa ya saratani ya matiti na kusema kumekuwa na mazoea ya kutopima afya hadi tatizo linapotokea na kuwataka kuacha mazoea hayo.
Hivyo tunapima vipimo hivyo ili kuwabaini wale ambao wana matatizo ya kisukari, wana matatizo ya shinikizo la damu au wale wana uzito uliokithiri, tuwape ushauri, na kwa wale ambao ni wanachama wetu basi waanzishe matibabu. Kuna watu wengi sana wanaugua magonjwa haya bila ya kujitambua, kwa sababu kwa bahati mbaya sana magonjwa haya hayana dalili za wazi. Dalili zikija kutokea inakuwa tayari ugonjwa umeshakomaa na matibabu yake yanakuwa ni magumu kidogo.
Magonjwa ambayo tunapima ni yale magonjwa yasiyoambukiza. Tunapima saratani ya shingo ya kizazi kwa kina mama, lakini tunapima kiwango cha sukari kwenye damu, tunapima magonjwa ya moyo, lakini vile vile tunapima uwiano kati ya uzito na urefu.
Baadhi ya walioshiriki zoezi hilo wakazungumza.
Washauri vijana wenzangu, mje hapa kwenye bango hili hapo, wanapima bure, hamna gharama yoyote, na mnashauri kuja kupima ili kuweza kujua afya yako inaendeleaje kimsingi.
Unavyoona yako vizuri, na nikaamua kwenda kupima bila hata kujisikia kama ninaumwa, na matokeo ya matibabu dokta akanishauri vizuri, akasema uzito wangu hauendani na urefu wangu, kwa hiyo niangalie kwenye mambo ya chakula pamoja nifanye mazoezi sana na kunywa maji mengi pamoja na matunda.
Kwa upande wake Elena Kapaya anayehudumia akina mama uchunguzi saratani ya matiti anasema tatizo ni kubwa.
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu akina mama wengi walikuwa hawajapata hii elimu, ila kwa sasa hivi kwa kweli wakina mama wanajitahidi, na wakina mama wengi tumewapata wenye matatizo ya shingo ya uzazi, kansa, tumewapata ni wengi sana, wengi wenye matatizo kama hayo, na akina mama wengi walikuwa hawaelewi, walikuwa hawajui kansa ya mlango wa kizazi. Wengi walikuwa wanajua mambo ya matiti.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.
Naam, taarifa hiyo ya kwake Adolf Mbata kutoka Katavi inahitimisha taarifa hii.